Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuanze neno la Mungu kama ilivyokuwa desturi yetu, tulikuwa tunaendelea. Nilisema leo nitazungumzia Mungu mwenye wivu, na Mungu ana wivu sana. Ana wivu sana, na nitaeleza wivu kwa vitengo tofauti. Yoshua akawaambia, ile sura ya 24 ya kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ya 24 mstari wa 19. Yoshua akawaambia, and Joshua said to the people, Yoshua akawaambia watu, you cannot serve the Lord, for he is a holy God. He is a jealous God. He is a jealous God. Ni Mungu mtakatifu, hamwezi kumtumikia. Lakini pia ni Mungu mwenye wivu. Nianze katika eneo la msingi sana. Wivu wa kwanza wa Mungu, yeye peke yake anastahili kuabudiwa. Hapo ndipo wivu wake wa kwanza unaanzia. Yeye peke yake anastahili kuabudiwa. Hivyo kukitokea kuna ibada imetengenezwa na kuna mwingine anaabudiwa au kuna kingine kinaabudiwa tofauti na Yesu Kristo, tofauti na Mungu yeye mwenyewe Yehova Yawe, basi moja kwa moja wivu wake utakuwa umechochewa. Na unaposikia Mungu mwenye wivu huja kwa hasira kali. Wivu wake unakuwa na hasira kwa sababu peke yake anastahili ibada. Peke yake anastahili kuabudiwa. Kwa hivyo akiona tu ibada imetengenezwa au ipo mahali, lakini ibada hiyo inaelekea mwingine na si yeye, yuko tayari kupigana, yuko tayari kushuka kwa hasira kali na kupiga hata kuangamiza, mradi abaki kwenye enzi peke yake na astahili ibada inayotakiwa apewe. Hiyo ni mojawapo ya vitu mnavyostahili kuvijua. Yeye ni Mungu mwenye wivu kwa sababu ya kwanza, ibada. Yeye peke yake anastahili kusujudiwa, kuabudiwa, kuheshimiwa, kupewa utukufu, sifa, adhama, shukurani na vingine vyote. Kwa hivyo unapoona tayari ibada zingine zimeanza, liwe ni kanisa, wawe ni watu binafsi, iwe ni nyumba ya mtu, iwe ni kwenye kijiji au kitongoji au taifa au bara, kama bara la Afrika, ibada yoyote ambayo haielekei kwake inamchochea kuonyesha ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakapoabudu waganga, wachawi, ushirikina, nguvu za giza, matambiko, mazindiko, vyovyote vile vinaitwa ibada, huwa anakasirika Mungu wa Israeli, Ana wivu sana kwa habari ya ibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye ni Mungu mwenye wivu. Yoshua alijua wivu wa Mungu. Nataka nikupe mfano mzuri ambao Yoshua alikuwa nao moyoni, maana aliwaambia huyu Mungu mnataka kumtumikia hamwezi. Kwanza ni mtakatifu, alafu namba 2 ni mwenye wivu. Alisema wivu kwa nini? Ghafla wana wa Israeli walipotoka Misri wakaingia jangwani. Lengo la Mungu kuwatoa Misri tangu alipomwagiza Musa na akamfanya Aroni kuwa nabii kwake, kwamba atachokisema, kwa sababu alikuwa na ulimi mzito au kigugumizi, Aroni atakalimani na mwambie Farao Mungu anasema nini. Kwa hivyo Mungu angeongea na Musa, lakini Musa hawezi kueleza maneno. Sasa utaniuliza swali, kwa nini Mungu hakumponya Mungu Musa ulimi ili amtumikie? Nami nitakujibu leo. Wakati mwingine Mungu ataacha uwe na mambo fulani, hiyo sio dhambi, kuwa kigugumizi sio dhambi. Ataacha tu aina fulani ya udhaifu katika maisha ya mtumishi wake na atamtumia hivyo kwa utukufu wa jina lake. Najua huwezi kusema amen kwa sababu hujaelewa. Musa alikuwa kigugumizi. Alikuwa anaongea maneno yanakata na mengine hayasikiki vizuri. Kwa hivyo wakati Mungu anamtokea akamwambia ni wewe na kupeleka ulete nchi ya katika taifa la Israel kutoka Misri, alikubali, aliitika. Alikuwa tayari kwenda. Lakini alisema, Bwana, mimi ninacho kigugumizi, nikiongea sieleweki vizuri, nawezaje kwenda kufanya kazi kubwa kama hii? Mungu akamwambia, nitamfanya Haruni awe nabii kwako, utakachokisema wewe, kwa sababu mna lugha moja, taifa moja, mnaongea matamshi yanayofanana katika lugha. Atasikia ukisema, atachukua yale maneno, atakalimani, atamwambia Farao unasema nini. Amen. Badala ya kumponya aongee vizuri, akamwandalia nabii. Hawajanielewa? Badala ya kumponya ulimi, alimwandalia Haruni awe nabii kwa ajili yake, aseme akitoa ukalimani wa kila ambacho Mungu anakisema. Amen. Kuna wakati Mungu anawaacha watu katika hali fulani ili awalete wengine wawe msaada kwa ajili yao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, wakati wamefika jangwani, wakaanza ibada. Kulikuwa na ibada ya Mungu jangwani. Mungu akamwambia Musa atengeneze hema la kukutania, hema takatifu la ibada. Nisikilize. Haleluya. Mungu akimuita mtumishi wake kwa kusudi la kimungu, katika mambo ambayo huzingatia ni kuhakikisha kwamba una mahali pa ibada. Unisikilize vizuri. Amen. Huwezi kusema natembea tembea tu nchini, sina mahali pa kuabudu. Mungu huhakikisha kwamba unatengeneza mazingira au eneo la kumpa ibada. Maana tangu zamani anaabudiwa na leo anaabudiwa, hata milele ataabudiwa. Kwa hivyo anahitaji madhabahu, mahali ambapo ataabudiwa. Kama hapa nimetengeneza madhabahu mahsusan kwa sababu ya Jehova Yawe kuabudiwa. Katika madhabahu hii Yesu anaabudiwa, mfalme wa mbingu na nchi anaabudiwa. Kwa wasiojua, mfalme wa mbingu na nchi anaabudiwa mahali hapa. Nimetengeneza madhabahu hii makhususan kwa ibada ya Mungu aliye hai. Sasa wakaandaa ibada wapi? Jangwani. Unisikilize vizuri sana. Walipoandaa ibada jangwani, wana wa Israeli walitoka Misri kwa agizo la Mungu, wakachukua dhahabu, lulu na fedha na mavazi kutoka kwa Wamisri. Lilikuwa ni agizo la nani? Mungu anaweza kutoa duniani, umeokoka, lakini akakuruhusu kutoka na vitu vyenye thamani vimtumikie kwenye ufalme. Umenielewa? Kwa sababu Misri ilikuwa ni mahali pa utumwa. Palikuwa ni mahali pa utumwa. Lakini Mungu akawaambia wana wa Israeli, mtakapoondoka toeni mavazi kutoka Misri, toeni dhahabu, toeni lulu, toeni na yale madini mengine, muondoke naye. Kwa hivyo wakaondoka wakiwa wana dhahabu, wana lulu, wana vyuma na vitu vingine. Na mavazi yalikuwa ni yale mapazia makubwa, sio mavazi kama nguo za kuvaa. Maana walikuwa hawaruhusiwi kuvaa mavazi ya Wamisri, mavazi. Kwa hivyo ilikuwa ni yale mavitambaa makubwa ya sio majora. Na walipofika jangwani, Mungu akawaambia na kupitia Musa waweze kutengeneza mahali pa Jehova kuabudiwa. Yes. Wakatengeneza mahali panaitwa hema la kukutania, the tent of meeting. Sasa hema la kukutania, lengo lake ibada ilikuwa ni lazima kwa moyo wake. Ilikuwa ni lazima wao wamtolee ibada, maana anapaswa kuabudiwa, anatakiwa aabudiwe, anastahili kuabudiwa. Amen. Haleluya. Anapaswa kuabudiwa, anastahili kuabudiwa, na ni lazima wamwabudu kwa sababu ndio lengo la kuwatoa Misri. Sikiliza hapo. Haujanielewa. Lengo la kuwatoa Misri ni kwa sababu wataenda kumwabudu, wamtolee dhabihu. Unajua watu wanatania sana kwenye masuala ya ibada, wanadhani ibada imetengenezwa kuja kukusanya sadaka na kutafuta vibaraka vya Mungu na kuondoka. Ibada imetengenezwa kwa sababu Mungu anatakiwa kuabudiwa. Ibada imetengenezwa kwa sababu Mungu anastahili kuabudiwa. Unisikilize vizuri. Ibada hii imeandaliwa kwa sababu Yesu anataka kuabudiwa. Sasa basi, mnisikilize vizuri, tunakwenda vizuri. Somo la leo lina saa moja tu. Baada ya kuandaa ibada, sawa, kukawekwa taratibu mbalimbali kama ulivyosoma maandiko na kitabu cha Walawi, Hesabu, Kutoka na Hesabu. Walawi, Kutoka, Hesabu. Kuna taratibu nyingi na Kumbukumbu la Torati, namna ya kumfanyia Mungu ibada katika hema la kukutania. Kwa hivyo ibada ikaanza, sawa.
Makuhani wakaandaliwa na ibada ikaendelea jangwani. Lakini walipofika kule jangwani, wana wa Israeli wakasahau, ni desturi ya wanadamu, wakapitiwa, Kiswahili cha Tanzania, wakafika mahali fulani. Siku moja Musa ameondoka, ameenda mlima Sinai ili amsikilize Mungu kama ilivyokuwa desturi yake, apokee maagizo. Hey. Apokee maneno kutoka kwa Mungu. Na kwa wale ambao mtaka kutumika, hiyo ndio kazi yetu. Upokee neno kutoka kwa nani? Kisha uambie watu wake. Kwa hivyo Musa siku moja akapanda wapi? Mlimani. Kumbuka kuna hema la kukutania na ibada inatakiwa iendelee. Wana wa Israeli na walikuwa na Haruni ambaye alikuwa ni kuhani kipindi kile, alikuwa ndiye mfukiza uvumba. Yoshua alikuwa ni mtu asiyetambulika kipindi kile, alikuwa ni Mwisraeli kama Mwisraeli, sawa. Saa ikafika, majira yakafika, Musa akaenda mlimani, akachelewa katika ibada, kwa sababu mtu aendapo kwenye ibada huwezi kumpimia muda, si ndio? Unaweza, siku hizi kuna ibada ya utaratibu, wanakuambia ili mtu aelewe neno la Mungu usihubiri zaidi ya masaa 2, wanakuambia watu wa dunia hii. Na theolojia pia inasema vitu hivyo, usi walisoma kutoka wapi, kwamba dakika 45 zinamtosha mtu kuelewa Injili. Wakati Paulo alifundisha watu wakasinzia, mwingine akaanguka akafa, akafufuliwa. Lakini watakuambia leo umpimie mtu muda. Kwa hivyo wana wa Israel wakaupima muda. Haleluya. Karibu sana na mgeni. Kwa hivyo wana wa Israel wakapokea Haleluya. Kaa kwenye kiti. Wewe mkubwa, kaa kwenye kiti. Haleluya. Sikiliza sasa. Wakampimia Musa muda. Wakasema ameenda mlimani, amekawia mno. Ya kwanza hiyo. Namba 2, hatujui kilichompata. Kwa hivyo walidhania huenda Mungu amemuua. Na unajua zamani zile kama Mungu amekuua ni mpaka umetenda dhambi. Kwa hivyo waliona kama Musa alikoenda haijulikani nini kimetokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndicho kile kipindi ambacho alienda kufunga siku 40 usiku na mchana ili apokee Torati, Torah. Ndicho kipindi hicho. Yale mawe ya kuandika Torah ndio wakati huo alipokuwa ameenda kupokea Torah mlimani. Ukienda kupokea maagizo ya Mungu unaweza ukachukua muda mrefu pia. Usikilize vizuri. Amen. Ukienda kwa Mungu ili upokee maagizo unaweza ukachukua muda mrefu kuliko ilivyotarajiwa. Yatupasa kuwa waaminifu sana na wavumilivu na wenye subira tunapoenda kwa Mungu, kwa sababu haujui Mungu atakwambia ukawie hata lini ili akupe kile anachotaka kukupa. Sio kama umeelewa. Haleluya. Kwa Aliyefika sasa tunasoma Yoshua 1 mstari wa 19. Soma, andika tu Yoshua 1 mstari wa 19. Naeleza habari ya Mungu mwenye wivu. Amen. Yes. Na haya mambo muwe makini. Somo la leo litakuwa refu sana, lakini litakusaidia. Na hata wale wanaosikia kutoka mbali, pokeeni maneno haya kwa jina la Yesu. Sasa twende pamoja na unisikilize vizuri. Sasa wakati ameenda mlimani akakawia, kwa sababu alipofika nadhani hakuwa amepanga kufunga siku 40, lakini alipofika mlimani Mungu akamkamata akamwambia Musa, kaa hapa siku ngapi? 40. Na mimi wanapenda Mungu akimkamata mtu. Ukimkamata mtu wewe itakuwa ni shida, kwa sababu anaweza akatoroka, lakini Mungu akimkamata mtu hawezi kutoroka, atabaki kwenye mikono ya Mungu. Kama Daudi siku moja akasema kwamba afadhali kuanguka katika mikono ya nani? Ya Mungu kuliko mwanadamu. Mwanadamu hawezi kuhurumia, Mungu anaweza katika mali akasema na kuhurumia leo ni kusamehe. Lakini mtu umechukua pesa yake hujamlipa anaweza akakuua, si ndio? Lakini Mungu anaweza akasema nimsamehe maana hana kazi. Lakini mtu anaweza akakuua kwa sababu tu ulichukua 10,000. Haujasikia wanauana? Elfu ngapi? 10, anamchinja mtu anaweka chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Musa akakawizwa mlimani na Mungu. Unisikize vizuri sana. Alipokawizwa mlimani, wana wa Israeli nyuma wakapiga kelele, hawakuongea. Wakamwambia Haruni, we huyo mzee kwanza, unajua huyo mtu wamesahau ni mtumishi wa Mungu. Huyo mzee, huyo mtu hatujui kilichomkuta alipoenda kule mlimani, mpaka sasa hajarudi. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Zakaria, ukiona waumini unawaongoza alafu hawana uvumilivu, ujue ni tabia ilikuwepo tangu zamani. Wanaona unachelewa kuendelea, uone ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu na wana wa Israeli alipoenda Musa mlimani walisema amechelewa, anatukawiza. Kwa hivyo sio jambo la leo. Haleluya. Waliona kama anawafanyia mchezo. Amekaa mlimani, maana sio anaomba, sio anafunga, sio anamsikiliza Mungu. Sisi tumekaa hapa. Alafu nisikilize, zamani hizo ilikuwa hivi. Wingu la utukufu, nisikilize, lilikuwa ni lazima Musa aliamuru. Likishaanza kutoka, yeye ndiye anatoa sauti kusema kwamba tuanzeni mwendo, wingu linafanya nini? Linapita. Mwelewa vizuri? Haleluya. Kwa hivyo siku 40 alipopanda mlimani, na wana wa Israeli walikaa chini ya mlima. Yaani mazingira ya mlima Sinai, wakakaa, wakatulia, wanasubiri atoke aje awaambie twende au tubaki. Kwa hivyo walipoona amekaa mlimani, tatizo la kukosa uvumilivu na subira linatesa watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani mtu anaona kama mbona wamechelewa kufanya hiki? Mbona wamechelewa kufanya hiki? Mbona wamechelewa, angalia. Wamechelewa kununua vyombo. Wamechelewa sio kufanya hiki. Sasa nahama hili kanisa niende lingine, nitafute mahali kuna vyombo vikubwa. Ameshindwa tu kuhimili kwamba hapo hawajanunua vyombo. Ni swala ambalo halikuanza leo. Amen. Haleluya. Hilo kanisa bado hawajajenga. Sasa mimi siwezi kukaa kanisa halijajengwa na mimi ni mtu mwenye pesa. Mpaka unataka kumuuliza kama una pesa si ulijenge, si ndio? Sasa kama unaondoka kwa sababu hawajajenga na una pesa, si ujenge wewe, si ndio maana yake? Sasa uvumilivu unasumbua sana kanisa la Mungu. Ile subira. Naomba Mungu awasaidie mvumilie na kusubiri. Hakuna mtu mzuri kama mtu mvumilivu na mwenye subira. Huyo mtu naweza kwenda naye mbali, ni mtu mwema. Watu ambao wana speed kali hawataki kuvumilia na kusubiri, wataharibu maisha yao tu, ni lazima.
Wataharibu wito mzuri ambao Mungu aliwaitia. Wataharibu huduma nzuri za uimbaji ambazo Mungu aliwapa, kwa sababu wanataka waende haraka. Kesho unasikia ameanza kuzini huko, ameanza kuanguka. Ndio mtuulize wenzetu, tumetoka mbali. Haleluya. Tuliokoka muda mrefu na tunaendelea na safari. Uvumilivu na subira ni jambo la msingi. Kwa hiyo walipoona amekawia, wakaanza kunungunika na kupiga kelele, na wakamwambia Haruni, we mzee, sikiliza. Unajua watu wakikosa kuvumilia huwa wanaongea sana na kunungunika. Amen. Haleluya. Watu wakikosa uvumilivu na subira wanazungumza sana. Wakamwambia Musa, hatujui kilichompata na amekawia, tunaomba ututengenezee Mungu mwingine, Mungu atakayeenda mbele yetu. Mungu wa Musa achana naye. Hebu niulize swali, wewe unaonaje kama watu wanakuambia hivyo? Pastor, wewe ndio umebaki na kuna mwingine ametangulia, ndio Mungu anaye, alafu ameenda mlimani, alafu anakuambia wewe geuza njia sasa hivi. Hebu niwaambie kitu. Hili jambo linawakuta watumishi wa Mungu wengi sana. Haleluya. Akaambiwa hivi, huyo Mungu hatujui kilichofanyika na Musa, hatujui amekawia na hatuna namna ya kuendelea. Na ujue hivi, wamesubiri, wamekaa chini ya mlima pale, alafu wameona sasa hawajui wataendelea kukaa mpaka lini. Subira ikawakosa, uvumilivu ukawakosa, wakamnyoshea kidole Haruni, wakamwambia sasa tusikilize sisi. Na unajua watu wakiwa wengi na wewe uko peke yako, unawaza unaweza kupiga mawe. Haleluya. Wewe ni pastor alafu watu ni 15, unawaza hao wakigeuka wote wataliacha na kanisa waondoke. Kwa hivyo akawasha, wakamwambia sasa tunataka, hebu nikwambie kitu, tunataka tutengenezee Mungu mwingine. Kwa lugha rahisi, huyo Mungu wa mbinguni tunamwacha sasa hivi. Unajua watu mwacha Mungu kwa sababu hawavumilii. Unaelewa watu mwacha Mungu kwa sababu hawavumilii na kusubiri. Kuanzia sasa hatutaki mambo ya Yesu. Ndio maana yake. Wakaamua. Na unajua mkiamua jambo inabidi Mungu awaachie, maana hawezi kuwalazimisha kumfuata. Amen. Sikiliza. Wangapi tuko pamoja? Nataka uelewe kitu kuhusu namna ya kusubiri. Watu wanamwacha Mungu kabisa, sema huyo Mungu wa Musa hatumfuati, hatumwelewi, hatujui kilichotokea mlimani, tunageuza hapa tutengeneze. Alafu sasa ufikiriza, Mungu wa mbinguni hamjasikia, hakuumbwa, sawa? Bali yeye aliumba. Umenielewa kweli? Mungu wa mbinguni hakutengenezwa. Ila wao wamesema huyo Mungu ambaye hakutengenezwa tuachane naye, tunataka wa kutengenezwa. Kwa hivyo wanajitengenezea kitu ambacho watakipa heshima, adhama, shukrani na ibada kama Mungu. Makosa makubwa kwenye maisha haya. Yaani wakipe heshima, wasujudu, waanguke, walale kifudifudi, watoe sadaka juu ya kitu kingine ambacho si Mungu. Nisikilizeni, Haruni hakujua. Hakujua. Akawaambia, naam, watu nimewasikiliza. Mnaelewa hiyo? Musa akiwa mlimani anaendelea kung'ang'ana na Mungu akisikiliza, huku Haruni anakubali, nitawatengenezea, nitasubu ndama kama mlivyotaka ninyi. Dhambi ya kushirikishwa. Unaweza ukaongoza watu kanisani au kwenye huduma au familia wakakushirikisha maovu. Haleluya. Twende kwa mganga. Sawa? Haujawahi kwenda kwa mganga? Twende kwa mchawi.
Ukiona ndoa imekuwa ngumu hivi, tuna dawa waliwahi kutupa sisi kwetu, twende tukuonyeshe kidogo. Na unajua inakuwa hivyo tu, wewe hujawahi kuenda, ila umeambiwa kwa kuwa mambo ni magumu, hebu shiriki hii dawa. Akaambiwa Haruni, tutengenezee Mungu. Na kumbuka Haruni, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nitafasiri kitu kuhusu Haruni kidogo. Haruni ndiye alikuwa